Naam, tukiwa bado tunaangazia habari za kimichezo ambazo zinaendelea sasa. Leo hii mchezo wa pili utaweza kuchezwa kunako majira ya saa 5 usiku katika michuano ya AFCON ambayo inaendelea kutimua vumbi pale nchini Ivory Coast. Wenyeji Ivory Coast mara baada ya kufuzu hatua inayofuata leo hii wanaenda kucheza na bingwa mtetezi wa michuano hii Senegal katika usiku wa saa 5 usiku, saa 5 kamili za usiku. Sasa mimi ni Karibu Mashaka, nipo na mchambuzi wangu hapa na tuweze kuangazia tathmini za mchezo huu. Unaweza kuwa mchezo wa aina gani? Inaweza kuwa dakika 90 za aina gani katika timu zote hizi mbili? Ni timu ya taifa ya Senegal, timu pekee ambayo imeweza kufuzu bila kupoteza mchezo wote, ikikusanya alama 9 katika michezo mitatu hatua ya makundi, na kutana na timu ambayo imeweza kufuzu kwa alama 3 pekee, tena ikiwa kama best loser. Ungana nasi mwanzo hadi mwisho tuweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na mchezo huu muhimu kwa timu zote mbili. Beni, Aliou Cisse leo hii anaenda kucheza na mwenyeji wa michuano hii Ivory Coast ambao walifuzu kama best loser, lakini pia nitakutana na timu ambayo haijapoteza mchezo wowote.
Yaani hiyo ni baada ya Tanzania kutoka sare na Congo.
Maana yake tusingekuwa tunaiona Ivory Coast tena.
Ivory Coast walikuwa upande wa Congo wengi. Unaona?
Wanaishangilia angalau na wao waone timu yao.
Ivory Coast kafuzu kwa sababu yetu sisi Tanzania.
Kwa hiyo shukuru Tanzania.
Waishukuru Tanzania.
Tanzania ingefungwa na wao.
Tanzania ingeshinda. Yaani Tanzania ingepata ushindi kwenye mchezo
Naam, maana yake ingefuzu Tanzania na Kongo angeenda kama best loser. Naam. Hebu tuangalie mchezo huu Beni utakuwa aina gani, aina za timu zinazoenda kukutana. Mchezo tunatarajia kuwa aina gani? Senegal ukiangalia kwenye makaratasi wengi ni kama wanampa asilimia zote moja kwa moja.
Yes, mechi nyingine dabi ndani ya 16 bora. Kwamba dabi ambayo inaleta test nyingine, yani inaleta ukubwa wa wachezaji waliopo kwenye nini? Kwenye ligi kubwa ndio wanakwenda kukutana kwenye mchezo wa leo. Senegal ukitazama squad yao nzima yote, wachezaji wao wengi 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 wanacheza nje. Kifupi asilimia pengine 90 ya kikosi wachezaji wao tuseme 98, tuseme tu 98 wanacheza nje, umeona?
90 na kama na tano.
Ndio wako kwenye kikosi na hao 98 ni wametengenezwa asilimia wengi wametengenezwa pale. Pale pale Senegal wakatolewa hapo wakapelekwa Ya, wakapelekwa nje, si umeona?
Wanapaishwa.
Lakini kwa upande wa Ivory Coast asilimia kubwa wachezaji wao wengi wameletwa yani kama wala wenye asili ya pale pale Ya wachache sana ambao wamezaliwa pale na kutoka hapo na kwenda nje.
Asili ya Ivory Coast.
Labda utazungumza nani yule Karim Konate, utamzungumza nani Ibrahim Sangare, Ya Franck Kessie.
Hata Franck Kessie.
Awali kidogo ndo, lakini asilimia kubwa wana nini tuseme mataifa ya Ufaransa kule.
Wamezaliwa mataifa ya huko, lakini wanajua asili yao ni huko.
Ya, umeona. Kwa hiyo wengi ni Ufaransa kwa sababu
Mambo ya ukoloni.
zile ya ukoloni nini, lakini hata ukitazama lugha inatumika Ivory Coast asilimia kubwa ni Kifaransa, alafu inafuata Kiingereza.
Naam.
Kwa hiyo turudi kwenye mchezo wenyewe kwamba ni mchezo ambao kwanza ni mchezo ambao unakwenda kuuliza maswali mengine kwa upande wa kocha Ivory Coast kwamba ulipita kwenye hatua ya makundi kwa best loser na ukasababisha taharuki. Je, vipi hatua hii unakwenda kushindana na bingwa mtetezi alafu wewe ndo mwandaaji wa michuano itakwenda itakuwaje? Si umeona? Kwa hiyo ni mechi ambayo kwanza itapoteza kibarua cha mtu pale pale baada ya mchezo ule ikitokea lolote kwa Ivory Coast, kibarua inaweza kia kocha Ivory Coast kinaweza kaishia pale pale, sababu kutokana na reaction ya mchezo wa nyuma ambayo ilivyokuwa.
Kikaishia pale.
Mchezo wa mwisho walicheza na Equatorial Guinea,
Mchezo walifungwa na yes.
walifungwa, Yes, wakapoteza. Maana yake ni Magoli 4 na Equatorial Guinea.
Magoli 4.
Si umeona? Kwa hiyo ni ilileta taharuki. Baada ya hapo kipigo cha aibu na ya.
Kipigo cha aibu kwa mwenyeji wa michezo.
Kwa hiyo hiyo ni scenario ya haraka haraka kwenye uwanja, lakini tukirudi kwenye dakika 90 Senegal wao kikosi chao hakijabadilika sana. Yaani kikosi ambacho kilicheza 2019, kikosi ambacho kilicheza kikosi ambacho kilicheza 2019, kikosi ambacho kilicheza 2021 ni kikosi kile kile asilimia kubwa, yaani asilimia 70 ni kikosi kile kile ambacho kipo kinashiriki 2023.
Kile kile. Krépin Diatta anacheza kama fullback right. Ukiangalia eneo la ulinzi, Koulibaly.
Eneo la ulinzi, Koulibaly wako pale, kina Krépin Diatta umewataja, Bamba Dieng wako pale hawajaondoka, Pape Matar Sarr nani Matar Sarr yule, Lamine Camara Yule wako pale, akina Benjamin Edward, kina nani Edouard Mendy, wale wako pale, asilimia kubwa kikosi chao kipo, akina Sadio Mane.
Lamine Camara, mchezaji ambaye anatajwa sana.
Kikosi chao bado kiko pale pale. Nicolas kaongezeka nani, Nicolas Jackson,
Jackson, mshambuliaji wa Chelsea.
Wa Chelsea. Bado kikosi bado kipo kike, na bado kinaendelea kuongezeka watu ambao wana ushindani kwenye timu zao. Kwa hiyo kiufupi ni mchezo ambao unaona Ivory Coast wakifanya makosa waliofanya kwenye mchezo dhidi ya Equatorial Guinea, mchezo wao wa mwisho, watakwenda kuadhibiwa goli nyingi pengine kuliko naziri, kwa sababu kwa mchezo uliopita kwa kama Ivory Coast wanacheza lakini hawana ile organization ya timu kama timu kwamba tunaendaje tunarudije, ilikuwa inawachanganya. Kwa hiyo walikuwa bahati mbaya wakakutana timu ambayo ilikuwa imesha cop kwenye system moja ikafanyaje ikawasumbua. Lakini kwa timu kama Senegal ni timu ambayo haijabadilika. Nyota wake tumewataja, benchi la ufundi lile lile. Wanachokitafuta wao sasa ni kuendeleza ubabe pale walipoishia kutokana na investment ambayo wamekuwa nayo.
Hatua tamu kweli kweli.
To investment ambayo walikuwa nayo toka 2002 mpaka leo hii tunavyozungumza, wako nao na wameshaanza kuvuna matunda yao. Kwa hiyo wataendelezea tu pale ambapo wameishia. Kama Senegal hawatodharau mchezo. Unajua kwenye mechi za Senegal ambazo wameshinda zote, asilimia kubwa ushindi wao mkubwa umekuwa ukiupata kwenye dakika
90.
Dakika 90 na sasa kipindi cha pili
Na ukikaa vibaya nyongeza na yenyewe nyongeza zinakuja na nyongeza goli.
Na asilimia kubwa dakika nanili uzuri wao Senegal wanakuja kuonekana dakika za 45 kipindi cha pili. Hii inakuashiria kwamba mwalimu anakuwa ameshaona mchezo, si unaona? Alafu anaenda kufanyia nini?
Ameshamsoma mpinzani.
Ya, anaenda kufanyia maboresho na bahati nzuri wachezaji wanakuwepo nao wanafanyaje? Wanamlipa. Kwa hiyo Ivory Coast bado ana changamoto kubwa sana ya kikosi chake. Shida inayomkumba Ivory Coast ndio unaona shida inayomkumba nani? Inayomkumba Cameroon kwamba mafaza ni wengi. Si unaona? Yaani mafaza ni wengi kuliko maelezo kwenye kikosi kwamba waliochoka yani wale wa akili nataka lakini mwili hautaki ndio wengi kwenye nini?
Kwenye
Kwenye kikosi. Kwa hiyo anakwenda kukutana na Senegal ambayo labda mchezaji mwenye umri mkubwa tunaweza kumchukua Kalidou Koulibaly. Si unaona?
Na Sadio Mane.
Na Sadio Mane, si unaona? Sadio Mane tukuzungumza sasa hivi miaka 30 sasa hivi. Maana yake ukizungumza Kalidou Koulibaly yeye sijui 35 sijui 30 na ngapi.
Na Edouard Mendy.
Edouard Mendy yule ukimchukua miaka 30, miaka sijui 28 30. Kwa hiyo ukichukua unaweza kuona kwamba ni uwiano kwenye nini, kwenye kikosi namna ambavyo ulivyo. Watazame Ivory Coast namna wanavyo struggle, namna endapo wakicheza na timu ambayo inacheza mpira wa kasi wanavyo struggle kufanyeje kwenye issue ya fitness. Wanahangaika sana. Kwa hiyo kiufupi, kama hatobadilika kutokana na makosa ambayo wameyafanya kwenye hatua ya makundi, naona kwenye mchezo wa leo Ivory Coast wakienda kupata shida sana kama mwalimu hatakwenda kufanyia maboresho na hata wachezaji wenyewe wasipopambana ama fitness zao zisipokuwa bora, naona watakwenda kwa sababu wanakwenda kucheza timu ambayo cha kwanza ina kasi yenyewe haijawahi kuzuia.
Haikati moto,
Senegal haijawahi kuzuia na haijawahi kuchoka. Utawafunga sawa, lakini haijawahi kuchoka. Maana yake ni kwamba ni timu ambayo ina fitness ya kutosha, ni timu ambayo wachezaji wake wanajitoa,
Fitness ni ya kutosha mno.
Wachezaji wake wanajitoa, lakini vile vile wachezaji wake wanajua nini wanakitaka. Benchi la fundi inajua nini linakitaka. Umeona? Kwa hiyo ni timu ambayo kiufupi wanatembea kwenye vision moja, yaani vision na mission moja, kwamba sisi tunataka tu mabingwa tutetee kombe la AFCON kwa mara ya pili tena. Si umeona? Walichukua walilikosa 2019 wakalichukua 2021, hizi ni 2023 finali zinafanyika, wanatamani tena kulichukua.
Ni maeneo gani ambayo pengine ukitazama Ivory Coast yamekuwa yakiwagharimu na kuangusha katika michezo iliyopita Beni, ambayo pengine leo wakiarudia kuyafanya mbele ya Senegal ya Aliou Cisse yanaweza kuwagharimu tena kwa mara nyingine?
Ivory Coast eneo lao la katikati na wacheza watu kama Ibrahim Sangare, yes, kuna muda mwingine unamuona wacheza Franck Kessié. Unaona ni eneo ambalo bado linawapa changamoto kubwa sana. Linawapa changamoto kwa nini? Ile balance ya timu na yani kutoka eneo la kushambulia na eneo la kujilinda inakuwa linakosa mtu sahihi ambaye anatengeneza uwiano ule kwamba sasa hivi tuna mpira, timu inatakiwa ichezeje, sasa hivi hatuna mpira, timu inatakiwa ifanye nini, si umeona? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho wanakikosa kwa asilimia kubwa Ivory Coast, na hii ni kwa sababu kwa kile nilichokizungumza kwamba wachezaji wengi sasa wanaocheza eneo la katikati au wanacheza karibia asilimia 60 ya kikosi, wachezaji wengi ni ile maji ya shingo wale, si umeelewa vizuri?
Kwamba umri umeshaanza kusogea, energy nayo imeanza kupungua. Wanakwenda kucheza na Senegal. Senegal ambayo eneo la katikati unakuta nani, watu wakina Bamba Dieng pale unakuta wako eneo la nini la katikati.
Bamba Dieng.
Ya, wanalicheza lile pale eneo katikati. Maana yake ni kwamba ni eneo ambalo lina damu changa kwa eneo ambalo bado lina changamoto ya nini ya fitness kwa upande wa Ivory Coast kwa haraka haraka ukitazama kiufundi. Kwa hiyo kwa namna hiyo eneo ambalo litakuja kuwasumbua sana Ivory Coast ni eneo la katikati, kama eneo la katikati la kiungo cha kuipa balance timu, kiungo cha kushambulia na kiungo cha kujilinda kimetengenezewa balance, maana yake naona watakwenda kukufanikiwa. Kama watafanya maboresho utaona ile ya Equatorial Guinea ambayo itokea kwa upande wao.
Goli 4 kwa 0.
Goli 4, Yeah.
Mwenyeji unapata goli hizo, unajisikiaje? Ni kama fedhea fulani hivi Beni.
Yes,
Kwa moja kwa moja kwako wewe unamuona nani akiibuka na ushindi katika dakika 90 au tu unaziona kuna extra time?
Yeah, bila kupepesa macho kama Senegal watarudi na moto ule ambao walikuwa nao hatua ya makundi, naona watakwenda kupata ushindi hatua ya awali kabisa, hatua mapema kabisa kwamba dakika 45 za kwanza tunaweza kushuhudia bao kama Ivory Coast watobadilika kwenye aina yao ya uchezaji, kama wakibaki ni wale wale ambao wanacheza hatua ya makundi, naona wakienda kuadhibiwa mapema kabisa. Kama wakibadilika, yes, mimi nitapunguza asilimia, nitampa asilimia 40 Senegal kupata ushindi kwenye mchezo wa leo. Kwa nini inanipa nguvu ya kusema hivyo? Kwa sababu ya aina ya kikosi ambacho tumekizungumza na namna ya uchezaji wao, lakini mpinzani wao ambaye ni Ivory Coast, namna anavyocheza, anacheza mpira ambao kiufupi, yani ni mpira ambao hata mchezaji mmoja akijitoa au wengine hawafuati kile ambacho yeye anafanyeje anakifanya. Maana yake ni kwamba kuna changamoto ile, kuna misorganization between player and the player, alafu kuna misorganization kati ya kocha na wachezaji, kwamba anapo maelekezo lakini unaona kila mtu anataka kucheza anavyojua yeye. Kwa nini? Kwa sababu unakuta mwingine mafaza wengi, mwingine anakuambia mimi nacheza Ulaya nini. Kwa hiyo ni vitu kama vile pale Ya, kwa Senegal mimi niwape maua yao.
Mambo mengi yanaendelea katikati.
Kwa tazama ni timu ambayo kifupi mimi nalivutia sana sasa hivi.
Tukiwa tunamalizia, kuna maneno maneno hapa katikati yametokea kwamba kuna paka na tabiri nini na nini. Wakasema kwamba alitabiri mechi ya Star dhidi ya DR Congo kwamba hiyo watu fungana, una mechi jana pia Egypt kwamba anatolewa jana, ikawa hivyo. Leo tena anasema kwamba Senegal anatolewa vipi? Unaona tembea humo au una
Kutabiri mimi sitaki niwe mtabiri.
Paka nilikuwa nashangaa paka anatabiri vipi?
Sasa Kama paka anatabiri, tujui paka yeye
Na ametabiri Senegal leo anatolewa. Hajasema kufungwa, anatolewa.
Anatolewa. Hebu tumsubiri paka, lakini mimi nitaenda tofauti na paka yeye anavyotabiri.
Inavyosemekana. Okay, sawa.
Paka ni muongo, anadanganya watu.
Naam, mimi ni Caleb Mashaka, nilikuwa na mchambuzi wangu hapa ndani Benito Misana ambaye tumezungumzia dakika 90 za Ivory Coast wenyeji wa michuano hii dhidi ya bingwa mtetezi wa michuano hii Senegal, timu inayonolewa na Aliou Cisse, kocha mkuu wa kikosi hicho. Nyuma ya kamera amehusika Goodluck Muheti. Nikukumbushe, endelea kutazama video zetu na kusubscribe kwa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo na hata za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote.